Sadaka yetu na ikanikutanisha na Foundation, GH Foundation, ambapo wamenisaidia. Malisa nimekuwa pamoja naye ninapokuwa ninaumwa, ananitembelea mara kwa mara, ananisaidia. Ninashukuru kwa ajili ya watu wote ambao wamenisaidia, Watanzania wote waliojitoa kunisaidia kujenga nyumba hii. Kiukweli sina cha kusema, maana leo nimeiona thamani yangu kwamba kumbe hata mimi nina thamani mbele za Mungu. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wote waliofika. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliopo leo hapa na kwa ajili ya waandishi wa habari, watu wote waliopo hapa, namshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Napenda kusema sadaka hii ambayo Mungu amenipa nitaitunza, na mimi sadaka hii ikawe baraka kwenye familia za watu waliojitoa,
Amina.
na Mungu wa mbinguni atawalipeni jamani. Asanteni sana.
Board member wa GH Foundation. Kwa namna ya pekee nitoe shukrani kwa Watanzania wote, na nitoe shukrani pia kwa washikandoto wetu Malisa pamoja na timu yake na wale wachachuzi wa GH Foundations. Wito wangu leo ni nini? Jamii yetu inasikitisha sana. Tukiuangalia mwaka huu, mfano mathalan matukio ya wanawake, ya watoto waliouawa kutokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia yako mengi. Hivi karibuni tumeshuhudia huko Kilosa, baba aliua mama, akalawiti mtoto wa kiume, akamuasi, akamwingilia binti, akamnyanyasa. Wajane ni kilio kikubwa sana katika jamii yetu. Wanateswa, wananyanyaswa. Ushahidi ni kwa Judith. Mmewe aliacha mali, wakazulumu, wakamnyanyasa, akatupwa, akasukumwa huko. Fikiria, akawa analala na watoto wake kwenye mataa pale Ubungo, ingali mmewe aliacha mali na jamii tukamwacha. Na sio kwamba watu walikuwa wamjui, yamkini hata waliokuwa majirani walikuwa wakipita wanamcheka wakimwona amelala pale. Ni wakati sasa ambapo naomba tutoe wito kama Watanzania, nizamu ya mtu kwa mtu, kama Mama Teresa anavyosema, tuzuie masuala ya ukatili wa kijinsia, tuifanye dunia kuwa sehemu salama, tuchukue hatua, tukemee, na tunawaomba mtuunge mkono katika kampeni hii tunayokwenda kuianzisha, tunayokwenda kuendelea nayo kama GH Foundations. Huu ni mwanzo, lakini tunakwenda kuanza, tunakuja na modi mpya sasa. Nafikiri tutawaomba Watanzania, Judith, hatutaweza kuwajengea watu wote nyumba, lakini sasa ni wakati ambapo tutaomba serikali, taasisi, viongozi wa jamii, taasisi za dini, mtu mmoja mmoja, mtushike mkono sasa, tuende tushikane na juhudi zinazofanywa na serikali, tukatengeneze sasa kwa makazia zinazotokea kama kwa watu kama kina Judith na wengine, tukatengeneze makazi salama.
Na mwinjilisti ambao mmeshiriki katika tendo hili la ibada ya kukabidhi nyumba kwa mjane Judith hapa nyumbani kwake Mvuti Chanika. Ndugu zetu wote ambao mmetukimbilia kutoka maeneo mbalimbali, mmeungana na sisi. Ndugu zetu pia wa vyombo vya habari ambao mnatusaidia kuhabarisha, kutoa taarifa hii kwa Watanzania. Ninawiwa kwa niaba ya taasisi ya GH Foundation, mimi kwa majina naitwa James Mbowe, ni PR Public and Relation and Communication Coordinator wa taasisi ya GH Foundation. Tasema kwa ufupi kama dakika moja hivi, alafu nitamwachia mkurugenzi wa taasisi amalizie. Mimi langu ni moja kubwa. Taasisi yetu hii ya GH Foundation imekuwa ikifanya mambo mengi sana kwenye jamii baba. Hili ni moja kati ya mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya, lakini taasisi hii haina mfadhili yoyote ambaye anatoka nje wala ndani, kwa maana wale wafadhili wakubwa, lakini imekuwa ikifadhiliwa kwa michango midogo midogo ya Watanzania wenye moyo. Shilingi 500, kuna wakati fulani challenge zikiendelea, mnasikia kakaangu hapa mkurugenzi anaita timu jerojero waingie uwanjani. Kwa hiyo 500 500 ya watu wengi ukiziweka kwa pamoja inaweza kufanya mambo makubwa kama ile ambalo limefanyika. Lakini Watanzania kwa kweli ambao wamekuwa wakiiunga mkono taasisi yetu, na kabla hata hatujawa taasisi tulianza kazi za kusaidia Watanzania katika nyanja mbalimbali ya afya, nyanja ya elimu, lakini katika vyote hivyo Watanzania wamekuwa wakituunga mkono. Rai yangu ni kwamba kwa Watanzania ambao wamekuwa wakituunga mkono, lakini na kwa wale wengine ambao wanasikia kwa mara ya kwanza labda taarifa zetu, waone umuhimu. Sisi ni kundi la vijana ambalo tuliamua kutumia mitandao ya kijamii positive ili iweze kuleta impact kwenye maisha ya watu. Na kwa kufanya hivyo ndio matokeo haya ambayo ndugu zangu mnayaona. Kwa hiyo naendelea kuombea baraka za Mungu, aendelee kuwabariki ninyi nyote ambao mmekuwa mkitusapoti katika wajibu huu, na sisi tutaendelea kutoa sadaka ya muda katika kuhamasisha yale ambayo tunaona ni ya muhimu kufika kwa Tanzania, na ninyi mkirespondi basi tunaleta tabasamu kwenye maisha ya mtu ambaye furaha yake aidha kutokana na matendo ya ukatili wa kijinsia inakuwa imeondoka. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba sasa pasipo kupoteza muda ni
Jamani, habari za leo. Nafikiri wenzangu, mimi naitwa Godlisten Malisa. Wenzangu waliotangulia kusema wamezungumza mengi, wamenifilisi. Kwa hiyo nikisema tena nitakuwa narudia, lakini machache tu kwa kifupi. Tunawashukuru sana Watanzania wote kwa namna mbalimbali ambayo wameshirikiana na sisi, sio kwenye hili la Judith tu, kwenye mengi. Kwa hiyo kwa kweli, kwa moyo wa dhati tunawashukuru. Tumekuwa amesema ndugu yangu James, tukihamasisha positive use of social media, na sisi tumekuwa tukizitumia kwa namna very positive, pamoja na changamoto zilizopo. Kupitia mitandao tumeweza kufanya mambo mengi. Tumepeleka watu nje ya nchi kwa matibabu, tumechanga fedha nyingi tu kupitia mitandao ya kijamii, milioni 200, milioni 100 na hata zaidi. Kama mnakumbuka wale ambao mnatumia mitandao ya kijamii, tumewahi kuwasaidia baadhi ya wenzetu kwenda nje ya nchi. Mifano michache, dada Gertrude ambaye bahati mbaya alitutoka, kushirikiana familia yake na wadau na mitandao, tuliweza kuchanga mpaka zikafika milioni 140. Dada Michelle naye tuliweza kuchanga mpaka zikafika milioni 125. Na ni kwa muda mchache tu unaweza kuchanga ndani ya wiki moja milioni 100 au zaidi zimepatikana, lakini ni kwa sababu kuna Watanzania wanaguswa, wanaelewa na wanachukua hatua. Lakini ni wale ambao wanashiriki katika namna ambayo ni ndogo ndogo kama alivyosema James, shilingi 500, shilingi 1000 na kadhalika. Kwa sisi tunawashukuru hao, sasa ndio machampion. Kwa hiyo kama kuna sifa za kuwapa kwa kweli ni hao. Mungu awabariki sana. Na hao waliofika hapa nje ni sehemu tu ya waliowakilisha, lakini tunajua kuna mamilioni ya Watanzania ambao huko walipo kwa shilingi 500, kwa shilingi 1000 wanashiriki na sisi kwenye changamoto tunazowaletea na zinafanikisha mambo kama haya. Tunashukuru kwamba tumeweza kujenga nyumba hii, ni kubwa nzuri ya kisasa, mtaiona ndani, ina vyumba vitatu vya kulala, ni self contained, lakini kila kilichofanyika katika hii nyumba ni sadaka ya mtu. Kila kitu mpaka unavyoona makochi na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukashindwa kuwataja wote, lakini nilipenda kuzungumza pale nje ili niweze kumention wachache kwa niaba ya wengine, lakini kwa sababu mmenibana hapa ndani, naomba huko huko nje waliko walisikie. Tuna mtu wa kwanza kutoa hiki kiwanja, kununua hiki kiwanja hapa. Wako wawili. Bwana Emmanuel Kimario, sijui kama amefika. Yupo eh? Kimario yule pale. Na meneja wake Bwana Richard Charo. Hao wapo wawili. Naomba waandishi wa habari, hawa ndio watu walioanzisha mchakato wa kujenga hapa. In fact, sisi tumesaidia ujenzi wa nyumba za watu waliopata ukatili wa kijinsia, kwa maana wanawake. Hii ni nyumba ya 4. Ya kwanza tumejenga Morogoro, ya pili tumejenga Chalinze pale Vigwaza, ya tatu tumejenga Arusha, na hii ni nyumba ya 4. Sasa hii nyumba walioasisi mchakato ni ndugu zetu wawili, Kimario pamoja na Bwana Sharo. Kwa pamoja na kwamba tuko kwenye media, lakini naomba tuwapigie makofi.
Kwa hiyo hao wawili walipoanzisha huu mchakato wakanunua hii ardhi, sasa na sisi ndio tukaanza kidogo kidogo, lakini wako wengi walioshika mkono. Na kama tulivyosema kazi zetu za kujitolea. Kwa hiyo hata aliyejenga hii nyumba hatukumlipa. Alisema nunueni material tutanunua. Akajenga nyumba yote hii bila kudai chochote. Anaitwa Engineer Kamde, baba mzazi wa Samson Charles.
Baba yangu mpigeni makofi jamani sana.
Alipokamilisha kujenga wakatokea sasa wa Samaria wengine. Tunaomba tutumie hilo jina wa Samaria, japokuwa Samaria ni kabila kule Israel. Sasa Wasamaria hawa hapa kwetu wengine ni Wanyakyusa, wengine ni Wafipa, lakini kwa uchache nimtaje ambaye alipokea mikoba kutoka kwa Engineer Kamde, akapiga plasta nyumba nzima, akaweka na hizi tiles zote mnazoziona huku ndani. Anaitwa kaka Samson Ndosi. Huko aliko nafikiri yuko hapo nje. Mungu ambariki sana. Naomba pige makofi kwa ajili ya Ndosi. Lakini pia wako wengine walifanya mambo mengi. Kaka Eric Tarimo, sijui kama amefika, kama yuko hapo nje, alisaidia madirisha yote hayo mnayoyaona huku ndani. Mungu ambariki sana. Pia ni makofi kwa Eric tafadhali. Kwa uchache sasa yuko mtu ambaye ni mtaalamu wa kunyosha kama rula. Yani yeye ukimpa jengo lako kama mnavyoona finishing hii ni ya viwango. Sasa aliyefanya hii finishing naye amefanya bila kudai gharama zozote. Anasema ninunulieni tu rangi, mimi nitafanya kazi yangu. Anaitwa Wambura Sungura.
Makofi kwa Bwana Wambura huyo.
Yeah, huyu hapa bwana. Kwa wale ambao mnajenga jenga huko Goba na maeneo mengine na najua Goba panajenga sana sasa hivi. Bwana, kutaka mtu wa kunyoosha kama rula huyu hapa. Na huku Mvuti pia. Mjisi asema tunajenga jenga. Sasa nisiwapotezee muda, lakini najua wengi wamefanya, wengi sana. Nimetaja tu hao wachache kuwakilisha wengine. Lakini yuko kaka yangu Robinson ambaye alisaidia pia sehemu ya milango. Hii milango mnaiona huku ndani. Lakini lengo langu ni kutaka kusema kwamba Robinson kama yuko, naomba tupige makofi kwa ajili yake tafadhali. Yeah, na wengine na wengine. Kuna waliotoa rangi, kuna waliotoa mapazia, kuna waliotoa sehemu walichangia mabati, mtu asante atatoa bati 20, mtu atatoa bati 10. Kwa hiyo kwa kidogo kidogo ambacho watu walitoa ndicho ambacho kimefanikisha hili lote hapa. Na mimi niwaambie tu ukweli ni kwamba hautakuwa maskini kwa kumsaidia mwingine. Mungu awabariki sana.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.